Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa katika klabu ya UKC Combat Group maeneo ya Ubungo Maziwa hapa jijini Dar es Salaam. Harakati zinaendelea kama kawaida, lakini siku hii ya leo tumepata mgeni ambaye anacheza mashindano ya amacha, ambayo mashindano haya yanategemea kuanza hivi karibuni ndani ya mwezi wa 10, au sio?
Ya.
Mwezi wa 10 tarehe ngapi?
Tarehe 26.
Mwezi wa 10 tarehe 26, mashindano ya amacha. Kama unavyojua, kusema kweli, katika mashindano ya amacha ni michezo ambayo boksa wa amacha anaenda kucheza, hajui anaenda kucheza na nani. Kwa hiyo yeye kama yeye hawezi kusema mimi naenda kucheza na nani, kwa sababu kwenye mashindano ya amacha wanakusanyika wachezaji wa amacha, wanafanya mazoezi, ushakusanyika mashindano pale, kilo zinapimwa, wewe unapangwa na huyu, wewe na huyu, au unaweza ukapangwa na huyu baadaye ikachenjiwa ukawekwa na yule. Kinachoangaliwa mashindano ya amacha ni zile nidhamu na ni taratibu za mchezo mzima wa amacha, ndiyo jinsi inavyochezeshwa, tofautisha kabisa na ngumi zetu hizi za professional. Ya boxer huyu anaitwa Bandeko. Bandeko nani?
Bandeko Rajabu.
Bandeko Rajabu. Umeona maskani yake Kimara kule, ndo amekuja hapa kututembelea katika klabu ya UKC Combat Group, na amekuja hapa amefanya mazoezi ya pamoja na sisi katika kuonyesha kwamba yuko fiti, yuko fresh kwa ajili ya mashindano ya hayo mwezi wa 10 tarehe 26 kazi. Lakini vile vile kama unavyojua wachezaji wa amacha huwa ni wachezaji ambao kusema kweli wana discipline sana. Kabla ya kuingia professional ni vizuri zaidi ukaanza amacha. Katika mashindano ya amacha, maboksa wa amacha wanafundishwa nidhamu nzuri. Maboksa wa amacha wanakuwa na utaratibu mzuri, ngumi ambayo jinsi inavyoanza mpaka jinsi anavyoendelea. Umeona kiasi cha kwamba akija kufikia kwa professional anakuwa tayari kweli yeye ni professional. Lakini kuna wale mabondia ambao wanaanza kucheza ngumi moja kwa moja wameingia kwenye professional. Wengi wao kusema kweli wanakuwa wako vizuri katika utaratibu mzuri wa ngumi jinsi zinavyotakiwa, na hawachezi ngumi nzuri ambazo zinavyochezwa yani. Umeona maana unamkuta wanacheza ngumi katika mazingira ambayo yani yako ndivyo sivyo. Maboksa wanacheza pale, wanapanda ulingoni ukiwa kabla ya kupanda ulingoni umevuta bangi. Umeona maana maboksa wanapanda pale, wana tabia za kuhamaki, wana paniki, hawana discipline. Maamuzi yanayotolewa na refa au majaji, maboksa wanaenda wanawakamata majaji wanawapiga, maboksa wanaenda wanakamata marefa wanawapiga. Ushaona hivi vitendo vyote vinafanywa na maboksa ambao kusema kweli hawajapitia amacha, wameanza moja kwa moja kucheza professional. Kwa hiyo hawajui nidhamu na discipline za kimchezo ziko vipi. Mimi ningependa kuwashauri makocha huko mnapowafundisha nyinyi maboksa wenu ambao wanaenda kucheza moja kwa moja professional, naomba mzingatie swala la nidhamu. Mchezo yetu hii bila nidhamu ni kazi bure. Umeona maana? Bana Madeko, mambo vipi?
Hapo kiongozi.
Mazoezi yanakuaje?
Mazoezi vizuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika leo hii hapa na kupata mazoezi mawili matatu kidogo, najiona afadhali.
Vipi kuhusiana na maandalizi ya mechi yako hiyo kwa ajili ya tarehe 26 mwezi wa 10? Umejiandaa fresh?
Ya, nimejiandaa fresh na natumaini watu wengi ambao watakaokuja kuangalia huu mchezo, natumaini sitoangusha, nitarajia kufanya vizuri.
Vizuri sana. Kusema kweli boxer wa amacha wanacheza ngumi ambazo kusema kweli ni ngumu tofautisha na ngumi za professional. Professional mtu anajiandaa, anakuwa anajua kabisa mimi najiandaa nacheza na fulani. Lakini amacha boxer anajiandaa moja kwa moja, anajiandaa kwenda kupigana, hajui anaenda kupigana na nani. Ushaona? Kusema kweli ukija Boxer anayekuja kutoka kwenye amateur kwenda kwenye professional anakuwa tayari ameshakomaa, ni mzuri sana, kwa sababu ngumi za professional zinakuwa tayari kwake ni kama mtiririko, kwa sababu ngumi za amateur ndio zinamfanya mtu kumjenga katika mazingira mazuri ya ngumi. Wewe kama wewe umejiandaa vipi kukabiliana kucheza na mtu yeyote ambaye humjui nani, hujui unaenda kucheza na nani, hali kama hiyo unaichukuliaje?
Yaani hali kama hiyo, kama kwa sisi wazoefu kidogo inabidi tuzoee, yani kwa sababu kama hivyo kupangiwa na mtu ambaye humjui, umeona, afu dakika za mwisho kuja kukutana naye, mkishapima uzito hapo hapo mnawekewa ringi. Yani usema kwa ukweli, yani nimejiandaa vizuri na natarajia kabisa mashabiki zangu wajitokeze kwa wingi waje kuona kitu ambacho ninachofanya Rajab Bandeko, na natumaini sitowaangusha.
Vizuri sana. Okay, kwa sasa hivi unacheza uzito gani?
Super Bantam.
Super Bantam.
Super Bantam.
54 hiyo, 55, ushaona.
54. Yeah.
Lakini ni vizuri, sio mbaya, kwa sababu bado ni amacha, unajifunza ngumi ambazo ni utaratibu mzuri, ni mwanzo, sio mbaya, utaenda unajua vizuri zaidi, utaenda unapanda vizuri zaidi. Bado mpaka sasa hivi we unafanya mazoezi, hujajua unacheza kilo ngapi, ukifika pale watu wanapima kilo, unapangwa na yule. Ushaona? Kadri unavyoenda unajifunza vile, ndio kadri unavyoenda kupata vitu, unavyozidi kuwa na nini. Umeona? Unaelewa maana ya amacha? Amacha ni mtu ambaye hajui kitu, ndio maana ya amacha. Professional maana yake ni mtu ambaye tayari ameshakuwa mjuzi wa kitu fulani. Kwa hiyo wewe amacha sasa hivi bado ni mtu ambaye unajifunza. Umeona? Kubali kujifunza, penda kujifunza, utaendelea kuwa mzuri zaidi. Umeona? Mimi nakutakia kila la heri. Mazoezi yako nimeona yako fresh kabisa, yako poa. Usifanye sana mazoezi. Usiogope. Na tutegemea siku moja ukija kucheza professional utakuwa boxer mmoja mkali na hatari sana. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Umeona? Yaani ni marufuku kurudi nyuma.
Yeah, kweli kabisa.
Umeona? Na ni mwiko kurudi nyuma.
Mwiko kurudi nyuma.
Yaani na ni marufuku kukata tamaa.
Yeah.
Yaani tunaenda in front, au sio? Kazi kazi, hatupoi.
Na chingine kuna meneja yangu ambaye anaitwa Karim Twamungi, alikuwa anombea mapambano kama kwenye jimu ya Bonyokwa. Nashangaa watoto wanakataa kabisa kucheza na mimi, yani tuseme kama wanaogopa sijui. Yeah. Yani nimeombea sana ringi na wale, nashangaa hawataki na mimi kabisa. Wanafagilia.
Yaani meneja wako unamuomba akuombee mechi, ucheze mechi.
Yeah.
Lakini hizo mechi ambazo unataka kucheza ni mechi za aina gani? Amateur, professional?
Yeah, mimi mechi tuliomba yeye tutaka ya macha.
Amateur.
Yeah.
Kwa hiyo hizo mechi za amateur watu wanakataa.
Wanakataa kabisa.
Wanachomoa.
Wanachomoa.
Lakini ujitahidi we fanya mazoezi.
Yeah.
Umeona? Mechi zikichezwa siku ile ukienda we nenda angalia mzani, sikiliza viongozi. Mechi zinapatikana taratibu, usijali. Wewe usikae kusubiria huyu huyu amekataa, huyu nani. Kwenye mashindano ya amacha wanakuja wengi.
Yeah.
Kuna wanaokubali, kuna wanaokataa. Ungekuwa unacheza professional fulani anakataa hapa, sisi tunamchamba hapa hapa.
Yeah.
Tunasema huyu anaogopa.
Yeah.
Ushaona maana?
Yeah.
Tunaanza kudili na mwingine mwenye uzito wako.
Yeah.
Hatimaye unapata mpinzani.
Yeah.
Lakini katika ngumi za amacha licha kwamba wanakataa, usijali, wataendelea kukubali kwa sababu kwenye kilo zako wapo wengi.
Yeah, ni kweli kabisa.
Au sio? Kwa hiyo mimi nakusisitiza usikate tamaa, wewe endelea kufanya mazoezi.
Yeah.
Wachezaji wapo, mechi zipo. Umeona maana?
Kweli kweli kabisa.
Haya, vizuri sana. Karibu tena.
Asante.
Kazi kazi.
Kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi.